A 95-year-old man in Murang'a has defied his old age to keep his career rolling. Duncan Kiiru Karathe is not done, not just yet, and he has decided to keep his surveying career active until his very last days.
Ndona indo ciakwa cia wira mwenda mabu.
Born in 1926 in Thirikwa village of Kangema constituency, Murang'a County, Duncan Kiiru Karathe grew up just like any other village boy, with hopes of a bright future. Education was not rampant those days, but upon reaching 14 years, Kiiru will ask his father to take him to school, but his request fell on deaf ears. Consequently, Kiiru would escape from home to seek employment in a coffee plantation in Kiambu County, where he was employed for just 5 shillings a month. After 4 years, he felt he had saved enough for his school fees and went to stay with his aunt, where he was enrolled in school. After school, Kiiru was employed as a court clerk in 1950s, and it is here that his surveying career kick-started.
Mimi nilianzia kazi yangu 1951 nikiwa karani katika Kahuhia Intermediate School. Nilifanya kazi huko kama miaka 3, na wakati wa emergency nilitoka huko nikaenda Kangema, nikaajiriwa kama karani wa koti. Wakati huo ilikuwa tribunal court, kulikuwa na wazee sita na makarani wawili, na mimi nilikuwa upande wa karani wa kuweka pesa nini, kuangalia kila kitu upande wa pesa. On the other hand nilikuwa nikisaidiana na karani wa judgment, so yote nilikuwa nikifanya tukisaidiana.
After 30 years of service, Kiiru retired and retreated back to his home in Thirikwa village, where he ventured into farming. Despite being successful also in farming, Mudhara Withi, as he is fondly called in his village, did not let die of his survey profession, which he still practices to date. Kiiru was married to two wives, both named Jane, and he will jokingly address them as Jane 1 and Jane 2. Unfortunately, Jane 1 passed away in 2015.
Baada ya kuretire 1950, 1987, mimi niko hapa nyumbani. Kazi yangu ni kulisha ng'ombe na kahawa na hata mandizi ninayo. Kwa hivyo wakati mwingine kuna watu wengine wananiita, naenda kuwapimia mashamba kwa sababu niko na kila kitu ya kupima, niko na scale, niko na maps, ikiwa bora nipate map kutoka kwa mwenzake.
We visited him on a cold day at his home in Thirikwa village, where the surviving Jane was busy preparing breakfast for him. Here, he took us through a bit of the process of surveying a piece of land and how boundaries are well marked and established. Kiiru says surveying profession has its fair share of challenges, just like other professions.
Sio rahisi, ni lazima kujikaza, kwa sababu wakati mwingine wanaweza kukuta watu wale wanaenda kuwapimia shamba, kuna wengine wanataka kupimiwa, kuna jirani hawataki, kama ni ndugu moja baba yao anataka kuwagawia wawili watatu, wakisikia kuna msichana pengine atapewa shamba wanakataa. Lakini wakati huo tunajaribu kuwashawishi mpaka tukaelewana. Wakishinda tunawacha kwanza, tunawaambia wangoje waende hata kama wasafiri kama mwingine, kwa sababu wakati mwingine tuwashinda hiyo tunawarekebisha.
Regardless, Kiiru is challenging the current crop of surveyors to remain steadfast and diligent to overcome the challenges in the profession.
Maombi yangu kwa watu wa siku hizi, kwa sababu ni vijana wamesoma, wanasema wajua kazi sana, na kweli wanajua kwa sababu wamesomea, lakini kwa vile mashamba ni magumu, sio kitu rahisi, lazima mtu ajichunge na ajaribu kufanya kazi kwa makini, ndio hata ukifanyia watu kesho mtu anakuita unamfanyia kazi kama aliona umefanya kazi kwa fulani na fulani na umefanya kazi mzuri. Kwa hivyo ningeomba wawe watulivu na wawe waaminifu na Mungu atawasaidia.